Nataka niwaambie watu wa CCM wenzangu tuliokuwemo humu ndani, waambieni wapinzani waliobaki huko, safari hii ikiwaka mulika, ikizima papasa. Mwaka huu 2024 kule Chadema nilikuwa katibu wa Chadema wilaya Tanga. Kwa nafasi yangu nilikuwa ni mjumbe wa baraza la mashauriano kanda ya kaskazini. Kwa nafasi hiyo hiyo nilikuwa ni mjumbe wa baraza kuu la Chadema Taifa. Alikadhalika kwa nafasi hiyo nilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Nimeishi Chadema miaka 30. Nimejiunga na Chadema mwaka 94. Na wakati ule tulikuwa tuna dhamira, wakati ule tulikuwa tuna mipango na mikakati ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Lakini baada ya miaka 30 ya kuishi upinzani, nikajiridhisha pasi na shaka yoyote, hakipo chama chochote cha siasa kinachoweza kuiondoa CCM madarakani. Mipango na malengo ya kuanzishwa kwa vyama vingi vya siasa mwaka 92 leo haipo. Mipango na mikakati tuliyokuwa tumeikusudia kipindi kile leo haipo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi kile tulisema maneno mengi sana, lakini wakati tulipokuwa tukiyazungumza maneno yale, CCM ilikuwa inatuangalia, CCM ilikuwa inajipanga kuhakikisha inaendelea kuwahudumia Watanzania. Tumefika mahali, Mheshimiwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, sisi tuliokuwa upinzani tumejiridhisha pasi na shaka kwamba chama peke yake kilichobakia katika taifa hili chenye uwezo wa kumsaidia, kumsikiliza na kumfata Mtanzania, mtu wa Tanga, ni Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya tafakari na kwa kazi kubwa ambayo Tanga imefanya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, ndugu yangu mjumbe wa kamati kuu Ostaz Rajab, nikaona mimi na familia yangu hakuna sababu tena ya kubaki upinzani. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Mheshimiwa Mlezi anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha watu wa Tanga tuwe kitu kimoja kujiletea maendeleo, jambo ambalo tulilikosa kwa kipindi kirefu. Hivi sasa Mheshimiwa Mlezi, hata ambao hawa wamebaki huko, hodi haziishi majumbani mwetu, wanahitaji kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tukuhakikishie kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na Mheshimiwa Mlezi, kwa bahati nimezunguka mkoa mzima wa Tanga. Mheshimiwa Mlezi, nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi kiko imara mkoa wa Tanga chini ya mwenyekiti Ostaz Rajab. Lakini kuhakikishieni watu wa Tanga, msipate shaka na wilaya ya Tanga. Sisi tuliokuwa tukisema, sisi tuliokuwa tukiponda, tumehamia Chama cha Mapinduzi. Kazi iliyokuwepo mbele yetu tarehe 27 ya mwezi wa 11 ni kwenda kuhakikisha tunashika wenye viti wa serikali za mitaa wote 181. Kazi iliyokuwepo mbele yetu ni kuhakikisha tunakwenda kukamata kata zote 27, kwa maana madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kazi iliyokuwepo mbele yetu ni kuhakikisha mbunge wa jimbo la Tanga anatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mlezi, nikuhakikishie tumejipanga. Tanga, mkoa wa Tanga tunakwenda kutoa kura nyingi za mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho, nataka niwaambie watu wa CCM wenzangu tuliokuwemo humu ndani, waambieni wapinzani waliobaki huko, safari hii ikiwaka mulika, ikizima papasa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tukifanya vizuri kwenye jimbo hili, Tutaendelea kumpa heshima kubwa rais wetu, lakini tutaendelea kukipa heshima kubwa chama chetu. Na mimi sina mashaka, najua kwa kazi hii inapoenda vizuri Tanga, kina mama nimewaona wamesimama wengi hapa, na kazi ukimkabidhi mama, imeisha. Na ndio maana hata ile iliposema ile ikiwaka, ikizima, walioitikia sana walikuwa na kina mama. Kwa hiyo naamini kazi hii kina mama hawa wataifanya vizuri. Mimi huwa nawaambia kule Zanzibar nikipata nafasi ya kuongea, mama akitaka jioni usitoke, huwezi kutoka.